Zangu, leo tumekutana kwa kazi moja. Moja, kushuhudia saini, lakini ukabidhiaji wa saiti wa mkandarasi. Mkandarasi huyu ambaye amepata kazi hii yenye gharama ya zaidi ya bilioni 42, lakini mkataba wake umepewa muda wa miezi 12, ni sawa mwaka mmoja. Nataka nimuase mkandarasi. Wananchi hawa wa Dar es Salaam Kusini wameteseka kwa muda mrefu sana. Wananchi hawa wa Dar es Salaam ya Kusini, adha ya maji ambayo waliipata ni ya muda mrefu sana. Mkandarasi hana kisingizio. Utekelezaji wa mradi wa maji unategemeana na fedha. Fedha zipo. Jukumu ambalo alilokuwa nalo ni kuhakikisha kwamba anaweka nguvu kazi. Sisi furaha yetu ni ujenzi wa mradi huu, hata miezi 12 usifike na aweze kutukabidhi wananchi hawa waweze kupata. Sisi Wizara ya Maji ni wauza duka tu, wenye duka ni Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie mimi na naibu wangu na watendaji wa Wizara ya Maji ambao wanaosimamia shughuli hii, ndugu zetu wa DAWASA, hatutokubali kuona duka la Chama cha Mapinduzi linafilisika. Tutafanya kazi kwa umoja wetu usiku na mchana kuhakikisha hii kazi ambayo mmeitupa tunaenda kuikamilisha kwa wakati na kuhakikisha ilani ya Chama Mapinduzi inatekelezeka kwa wakati. Lakini kubwa ambalo nalotaka kulisema ndugu zangu DAWASA, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Kuna eneo ambalo niliombe sana management mlitilie nguvu. Baadhi ya maeneo leo nilikuwa nafanya mahojiano, hasa eneo la maunganisho ya maji. Hatuna shida ya maji. Niwaombe sana mwananchi ambapo anaomba kuunganishiwa maji isizidi wiki mbili, lazima aunganishiwe maji. Hii kazi DAWASA hamjawahi kushindwa kuifanya. Ninawaamini mnaweza kuifanya, na hata mwananchi ambaye anataka kuunganishiwa maji na ilhali mnajua kabisa hana hela ya kuunganishiwa maji, niwaelekeze, nendeni mkamkopesha aweze kupata maji. Ndugu zangu, tunapozungumzia swala la maji, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu ambaye anakosa maji madhara yake ni makubwa sana. Nikuombe sana ndugu yangu Kingu na management ya DAWASA, wapo watu ambao wanaweza wakalipa moja kwa moja na wakaunganishiwa maji, lakini hali tunatofautiana. Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha juu ya ujenzi na uwekezaji wa miradi mikubwa. Kama kuna mwananchi ambaye anashindwa kulipa moja kwa moja, mkateni katika bili yake kidogo kidogo, lakini yeye aunganishiwe maji kuhakikisha dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatekelezeka. Lakini kwa namna nyingine, ndugu zangu, tulikuwa na mtendaji wetu wa DAWASA ndugu yetu Cyprian Uhemeja. Amefanya kazi nzuri kubwa katika wizara yetu na katika taasisi yetu ya DAWASA, na sasa hivi amekwenda kuwa katibu mkuu wa wizara ya walemavu kule ofisi ya waziri mkuu na ajira. Tumuombee kila laheri. Tumempata kaimu wetu Kingu, tangu kwa muda ambao umeweza kukaimu, mimi niseme nimeridhika kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Mradi huu ambao unagharimia almost bilioni 42. Fedha hizi zimetoka kwa wafadhili ambao ni Benki ya Dunia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kulisimamia hili jambo mpaka limefanikiwa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tupo hapa na viongozi na wananchi wanufaika ili waweze kushuhudia utiaji sahihi wa mkataba huu wa ujenzi wa tenki la Bangulo na kukabidhiwa rasmi kwa eneo la mkandarasi. Mradi huu umesubiriwa kwa muda mrefu na wananchi wa Kibamba, Ukonga, Ubungo, Segerea, ukiwa na lengo la kuondoa au kumaliza kabisa changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama uliokuwa kwenye maeneo haya kwa kipindi kirefu, ambao kukamilika kwake itaifanya DAWASA iweze kuhudumia asilimia 95 mpaka 2025.
Pia ili kuweza kutekeleza ilani ya chama ambayo inatuelekeza kufika asilimia 95 kwa mjini kwa mwaka 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali mradi huu wa kihistoria ambao tunaendelea kutekeleza sasa, DAWASA inajivunia ukamilishaji wa miradi mingine midogo midogo na mikubwa maeneo ambayo utekelezaji wa mradi huu unaendelea kufanyika. Miradi hiyo katika jimbo la Kibamba, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kukamilisha mradi wa tenki la Mshikamano ambayo wananchi wa maeneo ya Mshikamano, Msakuzi, Luguruni, Kibamba, Machimbo, Makabe, Mbezi Kibwegere na Mpigi Magoe wanapata huduma ya maji, na bado tunaendelea kusogeza miundombinu karibu na wananchi na kuendelea kuwaunganisha wateja.